Taarifa zao wameukata wakiwa guest.
Ndio.
Mara nyingi wanaingiaga na watu.
Ah.
Yaani huwezi kusikia mtu ameingia guest peke yake alafu akafariki. Mara chache sana, lakini
Kuna moja nakumbuka kuna taarifa ilitoka, kuna mtu mmoja alienda akaomba kama naomba nikae kwanza hapa wakati anamsubiria mhudumu. Sawa, ikawa ndo mtolee hapo moja kwa moja. Alikuja mwenyewe tu.
mwenyewe tu.
Akasema naomba nipumzike.
Lakini matukio mengi
Naomba nipumzike kidogo kwanza kabla hatujazungumza.
lakini mara nyingi
Mara nyingi sasa ukisikia mtu kafia gesti alikuwa na mwenza ama alikuwa na mtu ambaye walikuja kupumzika pamoja.
Sasa ngoja nikupe hii hapa.
Yaani walikuja na hawara.
Hii ni pale Nairobi, Kenya.
Nairobi
Hapa kuna mwanamke pale nchini Kenya mwenye umri wa miaka 20 na hiyo
4 21 moya moya.
moja. Yeye amepatikana akiwa amefia chumba cha kulala wageni guest, lakini tayari alikuwa ameingia na mwanaume mwingine. Hayo unasoma unaandika. Hujapiga mruzi bado kana muita mbwa na nini, mbwa polisi. Umeona eh? Sasa yeye tayari na alipatikana katika dimbwi la damu katika klabu. Makuru. Ndio maana nikasema hivi, wakati mwingine kwa Dima, mimi sijui kwa nini watu ambao nasikia kafia guest lazima utakuta aliingia na mtu. Yaani usikia amefia guest alafu kuta aliingia peke yake. Kwa nini watu mkiingia na guest ndio tunasikia vitu kama hivi?
Wakati mwingine jamani, mnapoamua kwenda katika nyumba za wageni, jamani tuzingatie mambo mengi sana.
Wakati upi?
Unajua kuna jambo ambalo linaweza ni aibu. Ni aibu pia kwa sababu umekutwa na mtu ambaye inawezekana sio mke wako. Sasa mara nyingi ni wale ambao wanakuta wapo na kidumu cha pembeni. Mara nyingi unashangaa bana fulani amekutwa na mwanamke, alipofia guest alikuwa na mwanamke mwingine, lakini bwana sana mke au mama, huyu mama sana mume, ilikuwaje?
Ndio. Sasa vinahusiana nini?
Wewe kufunga safari ama kwenda kupumzika nyumba za wageni, mchukue mke wako mkapumzike. Kwani kuna ubaya? Sio nataka kwenda kupumzika nyumba za wageni, mchukue mke wako mkapumzike.
Ubaya. Yaani ukapumzika.
Leo mmeamua kwenda kupumzika nyumba za wageni na mke wako ama na mwenza wako.
Hivi inawezekana?
Kwani kuna ubaya gani? Mwambie mama, nataka tubadilishe mazingira leo. Angalia mechi tumeshazoea kucheza Lupaso leo. Tunataka twende Soccer City Afrika Kusini. Ruksa. Nani anawanyima? Kwani guest bure si mnalipa? Nenda mchukue mwenza wako mwambie leo bana tunataka twende Kirumba. Anyanyua tu. Oh, mpaka Kirumba. Angalia, mnakaa Kirumba siku hizi. Hata wadadisi wa mama wanasema inasaidia kuimarisha upendo.
Yaani mimi mtu mzima kisheti shombo la taifa nimchukue baby nimpeleke niende naye guest.
Kwa alikuwa na kujipumzisha nyumba za wageni ama uende hoteli. Hoteli, hata hoteli.
Ila sometimes bana mimi hakuna ubaya.
Kwani ubaya kubadilisha mazingira? Sasa
Sema sasa yani wananzengo wanavyosikia kwamba shombo leo kaenda kwa mke wake guest. Sijui wanakuwa wanapata picha gani, lakini kiukweli sometimes kama pale nyumbani unakuwa unaboreka, mambo hayaendi, mambo ni magumu.
ndio mazingira yale yale kila siku.
Yale yale kitanda kile kile
Unaona hapa kuna ungo pale, unakushangaga wewe muda wote, si ndivyo?
muda wote.
Ukiangalia chini hivi viatu ukivisukuma huko ndani kiatu cha mwaka juzi. Badilisha mazingira.
Au wakati mwingine kule nyumbani kwetu kwenye ukuta kule kuna kibao kimeandikwa ya humu ndani hayakuhusu. Tukigombana leo tunapatana kesho. Vibao kila siku vinakuangalia.
Hapo ndani hamna kiyoyozi.
Hamna kiyoyozi.
Kwani usibadilishe mazingira?
Alafu kweli yes, alafu kweli unaweza ukamchukua mpenzi wako jamani, kama umechoka mazingira ya nyumbani hayaeleweki, stress ni nyingi, joto limepanda, nenda guest kalale naye.
Kuimarisha mambo.
No problem.
Siku mbili tatu unapumzika.
Unakuwa mgeni.
Yes, ukifika pale mnapata na maji yenu kubwa safi.
Yes. Unanunua.
Kwani wewe maji si unanunua mwenyewe?
Yeah, njoo jishutu mwenyewe.
Yaani kingine unaweza kabeba na angalia, ukachukua siku mbili ukasema jamani tunatoka, ukaaga na familia kama una familia kubwa.
Ndio maana mbili.
Bana siku hizi mbili tutasafiri. Mtafuta sehemu mnatulia, sawa, mazingira yanabadilika, kelele za watoto hazipo, mambo ni mazuri. Sasa wewe ukiniambia kwamba guest kwenda ni vibaya, kushangaa.
Ndio maana mnafia huko. Jaki mwenyewe analala guest.
Ala.
Hii ni Dodoma Live. Tuko live kwa ajili yako.
Kwani tunapozungumzia nyumba za wageni tunazungumzia mpaka na hoteli.
Sio guest tu.
Lodge, guest.
Unajua kuna tofauti kati ya guest, lodge na
Ni hadhi tu zina tofautiana. Hadhi ya guest, lodge, yani kama madarasa. Kindergarten, standard 1, darasa la 7, form 4, chuo kikuu.
au mabasi.
Ndio.
Kama daraja la kwanza, daraja la tatu na ile luxury.
La pili na luxury.
Mnabadilisha, ni namna ya kubadilisha.
Ila kuna wazoefu.
Hawa wazoefu kwanza wanajua mpaka aina, anakwambia hii mashuka yake na harufu.
Mashuka yake ana harufu.
Hii ina wadudu, angalia, hii ina parasite.
Ndala zake
Hii hapana, anakwambia hii mpaka ina breakfast pale asubuhi.
ina breakfast.
Anakwambia ina free wifi.
Bana tuendelee. Mwanafunzi. Huyu ni mwanafunzi huyu.
Wa darasa la ngapi? Au kidato cha ngapi?
Ngoja kwanza. Yaani ngoja kwanza nikune kichwa kwa sababu hii
Imekuwaje ya moto?
hii ya moto hii. Huyu bwana ni mwanafunzi, mimi nataka nihifadhi jina lake.
Ndio. Jiseti vizuri. Ahe.
Mwanafunzi nahifadhi jina lake.
Ndio. Wewe mimi nalichukua hilo jina. Ngoja niliandike, utaniambia baadaye, ila kwa sasa tuliache pembeni.
Nitakupa jina lake baadaye. Sawa eh? Yeye bwana ana umri wa miaka 18.
18. Mwanafunzi bado jamani. Naomba tuelewane, ndio.
Umeona eh? Sasa hapa anatuhumiwa.
Ndio.
Na mtu mwingine pia atatuhumiwa hapa. Sawa eh? Ametoa mimba kwa dawa za kienyeji. Kiko mwanafunzi.
What? Miaka 18.
Katoa.
Kaua.
Kaua.
Kaua, ameua mtu.
Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magome.
Ndio. Ndio Magome. Kamanda huyu.
Namba hapa ni mnukuu.
Na nukuu tu.
Namba ni sitaki kusema lolote, natia nukuu.
Usitie neno lako, nukuu. Nukuu tu. Ndio.
Naanza kunukuu.
Nukuu.
Tumethibitisha kupokea taarifa ya binti aliyetoa mimba tarehe 12 mwezi wa 9 majira saa 8 usiku.
Sawa kamanda. Sawa. Sawa.
Usiku wa manane hapo, ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha
Ndio. 4. Ndio. Sawa, nakuelewa.
shule ya sekondari hiyo
Ndio, kuna mabano.
kwenye mabano.
Ndio.
Lakini pia tunamshikilia muuza dawa na mtia,
Ndio. Mnamshikilia. Na tia mimba.
yani kuna aliyetoa mimba, kuna muuza dawa, afu na ile aliyeiweka mtia mimba.
Muuza dawa. Ndio. Ndio, wanashikiliwa na jeshi la polisi.
Mtia mimba.
Jamani, unajua kitu kimoja watu wajue tu, kutoa mimba ni kosa kwa nchi yetu.
Sasa kama
Kosa la kisheria ni sawa sawa, yani ni sawa sawa, sio mfano, ni sawa sawa umeua bro. Sawa bana eh? Kukatisha uhai wa kiumbe kingine ambaye sisi ni imani ya binadamu, si ndivyo eh? Tofauti na wanyama. Kuna mimba kutoka, sawa, haijasababishwa na mtu kutoa, sawa, inafahamika vitendo kama hivyo na hospitali unajua, lakini imebainika umesababisha mimba kutoka. Kwanza, kosa la kwanza, muhusika kampa mimba mwanafunzi. Cha pili, akahusika kutoa mimba
cha tatu amefanya
na mwanafunzi.
na mwanafunzi.
Sio kama unaelewa. Yeye makosa ni mazito. Yaani umeshafanya na mwanafunzi, ukambebesha mimba, ukafanya mpango itoke ile mimba, ukaenda kwa mnunua dawa zile ukamwambia niuzie, si ndivyo?
Makosa ni mengi hapo.
Hivi unajua ili liko wakati ndio ulikuwa unasema viboko vipunguzwe eh? Wewe ndio ulikuwa unasema viboko vipunguzwe.
Mimi sijasema hivyo. Mimi nilikuwa nauliza tu. Sababu nimenukuu kwenye gazeti kwamba mahakama
Naomba watu waelewe, tunapozungumzia sheria, tunapozungumzia mwanafunzi aachwe asome, si ndivyo? Aachwe kweli, sio utani. Mtu mwingine hata anasemaje, wanaongea tu, kwani wana maneno hawa, tushawazoea. Sasa mzee wangu, kuna sheria sawa, kuna vyombo vya dola, kazi yake ni kusimamia sheria isivunjwe, na wale wavunjaji wahakikishe sheria inachukua mkondo wake. Sasa bro, utapokula labda kifungo cha miaka 30.